Jackson, naomba nikwambie kitu kimoja. Utafiti unasema vijana wengi wanaongoza kufa kwa matatizo ambayo sio ya kwao, ikiwemo umbea na ushakunako. Lakini umbea na ushakunako wamepewa watoto wa kike, sio watoto wa kiume. Wewe ni mtoto wa kiume. Hii Tanzania Mama Samia wewe uitaki. Alafu ni mtoto wa kiume. Umbea kazi gani kichau wangu? Laiti kama ungekuwa ufahamiani na Chimami, mama wangu vile, ningekuonyesha kwamba mimi nikiwa katika hali zangu za shake well before use, slow down, mbele kuna daraja, ningekuonyesha nini maana ya 29 code brand, mchele kubanika supu ya nazi. Mshukuru sana Chimami, amenielekeza ndombolo, nimemsikia na nimemuelewa. Umbea ukufai mshikaji wangu.
Sikia brother Kodi, nikwambie, mimi siku ile jamaa kanifuata pale, aliwata nikaniambia hivi, oya kuna mwanangu yupo anaitwa Kodi, anatembea na ndugu yako. Mwanangu hata ingekuwa wewe usingevumilia mwanangu. Mimi kaja pale kaniambia dada yako anavutishwa bangi, anavaa nguo za ule Kodi, mara sijui 45, mara sijui maza nini nini. Mimi sijamuelewa mwanangu. Mimi nikasema hivi, oya nionyeshe huyo jamaa aliko, tumfuate au nimfuate. Maana yeye alikataa kuja huko. Mimi nikamwambia fresh nielekeze aliko. Ndio unaona kama siku ile mwanangu mimi nikakufuata pale kama vile nikaanza kuambia oh mama hivi na hivi mwanangu. Hivyo brother, lakini mimi kusema ukweli mimi niliambiwa tu yale maneno, mimi nikasema acha tu nije mwanangu. Ndio hivyo tu brother.
Ndio maana Waswahili wanasema hivi, akili kum kichwa, akili kum bongo. Kama angekuwa mwema na kama alichokuwa anazungumza kilikuwa kiko right, kimenyooka lula, mngeongozana mngekuja wote. Amekusakazia pakacha bovu lije likuangukie, na lilikuwa linakuangukia kweli.
Yule jamaa
Amlipiti again, Kiingereza hicho, amlipiti again. Mshukuru sana Chimami mshikaji wangu. Kama kuna kuku kwenu chinja. Serious vile mzee, ningekuonyesha nini maana ya choo kinavonuka. Mi mavi nanuka mshikaji wangu. Kichwa zigi, kichwa sigara, muda wote mimi nalipuka mshikaji wangu. Oi, mshukuru sana yule demu. Mshukuru sana kichau wangu. Ukipewa habari sasa hivi zifikirie kwanza, alafu tunakuja kuzitenda. Kuna watu tupandwe pandwe ovyo. Usitaki nionyeshe yale mazingira ambayo nilikuwa nafanyaga mwanzo. Mimi sasa hivi nimeokoka, nimeacha. Nataka niwe mume bora kama Abdalla Ndalanga. Nielewe.
brother, mimi nimekuelewa. Mimi sina matatizo na wewe sasa hivi. Yaishe brother, tuishi kama zamani fresh tu. Mambo mengine yaendelee. Mimi yule jamaa alinanili tu. Yaani nikapanic nikaja kule nikakwambia hivi na hivi mwanangu. Samee brother, yaishi.
Sema nini mwanangu? Hili jambo limeisha. Alafu nakupa hongera. Mwanangu unakimbia. Na mwanangu anaitwa Baoja huyo. Songa hiyo. Yaani shule nzima alikuwa anakimbia yeye, Masai akasome. Ulikuwa unaenda hivi ama hivi?
Pandisha hapo juu.
Huko au sio?
Eh.
Tunasema wote. Nikuite shemeji mlamu.
Ah, hiyo imeisha hiyo brother.
Yaani wewe mimi lile jambo langu wananisumbua ile. Tayari nishapata tiba. Yaani hapa nimepona, ni full nginja nginja.
Vipi siku hizi mambo yako yashanyoka au bado hivi?
Mpenzi wangu sana. Naomba unisamehe. Yaani hichi hapa ni ulichonifanyia sio kizuri. Sasa afu inakuwa mbaya zaidi. Umeniacha kimya kimya, yani dakika za mwishoni kabisa, yani mimi ambapo tayari nishapona.
Hi, wewe vipi? Unipenda mimi mwana mwenzako sikutaki, ananilazimisha. Mwambie demu wako. Mazingira kutongozwa tongozwa mimi nishapita kitambo hicho. Usinichekee mwanangu, mimi nakusandia misondo kweli kweli.
Hivi mwanangu una akili kweli?
Wewe jao.
Ha?
Wewe jao mwanangu.
Umeona yule Kodi? Ana uwezo wa kunipa vitu ambavyo wewe huwezi kunipa. Si unanielewa? Na nimempenda vile vile na usira wake. Yaani mimi ndo I like. Alafu nina habari njema kwa ajili yako. Kodi atafuta mke wa pili. Vipi, uko tayari au? Alwatan, vipi tena hichi kisu jua kali unaenda wapi?
Sikia nikwambie, usijifanye uelewi kinachoendelea. Yaani nasemaje? Yaani hapa hii ni wilaya. Bado mkoa, bado na nchi. Ningesema niweze mkoa na nchi ingekuwa kabisa. Nilichoamua yule kishede mkode mwenzio anajikuta 26. Sasa mimi nimeamua nianze na mgumu mwenzio ambaye ye mgumu, halafu nije kwa mwepesi. Nikishatoka kumwaga utumbo kwa yule, nije kumalizia ni mwenyewe na za kwako wewe. Yes anajikuta 26, yes anajikuta 45. Sasa acha tukamuonyeshe kwamba sisi tushe kuvukaga maji bila kupanda pantoni. Baada yake ule tia zako wewe maji. Yaani ni mwendo mdundo tu. Napiga na chinja.
Unajua bado sijakuelewa unaongea kuhusu nini? Yaani hichi kisu ni yake ni nini? Kina kazi gani hichi kisu kwa siku ya leo?
Yaani unajifanya hujui kazi ya hii kitu. Sikia, kuna ule mpuuzi mwenzio mlikuwa mna fly fly sana siku hizi mbili tatu. Yaani wewe huwezi ukaondoka kwangu mimi halafu ukawa kizembe kinyonge kama hivyo. Wewe unasemaje, unachukuliaje poa wewe? Hata kiziwi lazima alalamike hapa. Oh, mimi naenda kumaliza mchezo. Yaani nishakwambia kama nilivyokuambia mwanzo. Na mwaga utumbo kwa yule, alafu za kwako tia maji. Achana na mimi, wewe vipi wewe?
Msubiri kwanza. Mbona unakuwa hivyo? Leta hicho kisu. Nipe bana. Kisu sio kizuri. Mbona uko hivyo? Umeanza lini haya mambo? Mimi nilikuwa nakutafuta wewe na shida na wewe. Na kitu nataka nikwambie. Yaani mimi nimeachana na Kodi. Nimeona tu bwana nirudiane na wewe. Yaani nakupenda. Kwa sababu Kodi mimi simpendi. Na nimesikiliza msamaha wako na nimegundua kama unanipenda. Naomba turudiane mpenzi wangu.
Sikia nikwambie, I told you, mimi ndo baby mama face. Tarudi tu hapa. Anyway, manake uamuzi uliokuwa kwamba nimeuchukua ulikuwa ni mkubwa sana. Yaani nilikuwa ninaenda kumaliza na ua. Yaani nilikuwa nisiache chochote, ila kwa sababu mkubali haina shida. Ila kesi kama hizo zinamaliziwa ghetto. Kesi yako wewe inamaliziwa ghetto, ila yule imeisha.
Kwa hiyo umenisamehe?
Twende ghetto, tutajua huko.
Kodi, nimekuita hapa kwa sababu nina mambo mengi nataka kuongea na wewe. Na pia samahani kwa hichi ambacho nitakaongea.
Ah, samahani ya nini tena mami? Wewe befonga nenda straight, check well before use.
Mimi nimeamua kurudiana na Alwatan.
Unasemaje?
Na nilitembea na wewe haimaanishi kama nilikuwa nakupenda. Nilikuwa nafanya vile ili nione kama Alwatan anaona umuhimu wangu kwake. Na tayari ameshaona kosa lake. Ameshaomba msamaha mara kibao na anajutia kwa alichokifanya. Na mimi nimeamua kumsamehe. Ndio maana nimekwambia nimeamua kurudiana na Alwatan. Mimi na wewe basi. Uwe na siku njema.
Oh, mbona unaleta michezo ya sinema kicha wangu? Yaani dakika za mwisho, dakika za jioni unasema mimi unipendi. Hayo unaanzaje kutokunipenda rafiki yangu? Mimi nimeprotect fresh, nimeweka ulinzi mwanangu, nimekulavu. Mimi nilikuwa sitaki kukupenda wewe. Halafu dakika mwisho unasema unipendi, wewe inakuwaje? Ah, mapenzi konyo rafiki yangu. Yaani anitaki vipi sasa kwa mfano? Yaani mimi anitaki vipi kwa mfano? Mimi si nilikuwa namtetea kwa mshikaji yake anapigwa fresh, mimi nazingatia fresh na mwekea ulinzi 100% alafu sasa hivi nakuja kuniambia
Kovu moyoni ulilobakiza halifutiki, kuna jina lako, japo kwa mengi uliniumiza, ila upendo kwako ungalipo. Nikajifanya mjanja sana, nikaruhusu uondoke na matusi nikatukana. Uwe Konda pia, chakula hakipiti na kulilia, sipati vya usiku na mchana pia. Oh baby, hey. Najua bado nakulilia moyoni, oh baby, moyoni, na ninaumia moyoni, ay, ay, ay.
Oya, Shakuru we. Aliwatani Shakuru.
Oa!
Mida mzee wangu.
Ah! Vipi salama ndugu yangu?
Bwana salama. Kama vile ambavyo nimeweza kukuambia kwenye simu. Haina kupoteza muda. Mimi naondoka mwanangu. Nikuache, unajua tumekaa kwa kipindi kirefu sana. Tumesaidiana kwenye matatizo, tumefurahi kwenye matukio ya furaha, vitu vingi sana vimetokea. Tumeishi kwa pamoja fresh, kwenye changamoto, kwenye furaha. Mimi jana nilikutana na Shemami. Aliniambia kila kitu. Na akaniambia kwamba anataka kurudiana na wewe. Kiukweli nimeyafanya yote yale. Sio kwamba nilikuwa napenda. Wewe mwenyewe ni shahidi mwanangu. Nilikuteli kiasi kwamba mwanangu demu wako ananipenda hivi na hivi, ukaniona mimi mjinga mpuuzi. Ila nilidate naye mara baada ya yeye kutokuweza kuelewa hisia zake. Unampiga mwanamke apigwe mwanangu. Ila sio kesi, kwa kuwa mwenyewe umeweza kujua makosa yako, umeomba msamaha naye amekuomba msamaha, mmesameana. Hiyo ndio furaha. Mimi naona tena inatosha kuweza kukaa hapa. Ya nitafute chaka langu, mimi naingia zangu Tanga mwanangu. Wenzangu wa Kibuyu huko Songa. Ndo mazingira machungwa nitakutumia mzee.
Kweli bwana, ila yote kwa yote wazungu wanasema left on, move on. Ache aendelee. Mimi nafikiri ilikuwa tu ni miongoni mwa vitu vilivyopangwa hivi vijana wapitie ndani kwa muda mfupi.
Yeah, sure.
Ila hiyo sio mbaya, imaanishi ndugu yangu kwamba mambo yameenda vizuri.
Yeah.
Naona kama ilivyokuwa ada tumerudi katika hali ya kama zamani. Ndugu yangu unataka kuondoka nyumbani, ila japokuwa unaondoka huku umeshindwa kama kaida yangu nilivyokuambia, mimi sishindwagi. Yaani nimejishikilia mpaka nimeshinda.
Unajua Alwatani, wewe ni mshindi siku zote.
Ila
Maana nakutaga champion. Hata siku ya kwanza ulinipokea hapa, nilikuwa na matatizo yangu. Wewe mwenyewe shahidi. Kwa hiyo ni champion wangu wa muda wote. Na hata ili swali nilikuwa nakwambia tangu siku ya kwanza, wade mwaka 1 2 3, ukaniambia oh Ibra mibangi, kodi bangi hivi na hivi. Haikuwa bangi. Leo nimechange mwanangu kwa sababu naenda zangu nyumbani Tanga. Sitaki wewe nione niko hivi.
na ujue tukio lako limenikumbusha mbali sana, ila acha nisivute miaka ya nyuma. Ila tu cha msingi mimi ndugu yangu nikwambie, nikutakie kila la heri, umechukua uamuzi mzuri. Maana yake hata Waswahili wanasema mkataa kwao hali wali mkavu.
Hayo sio uongo wala mkataa kwao si mtumwa.
Nikafikiri ndio umeenda kupata sasa. Kwa ndugu yangu kama ukienda huko pambana, achana na mapenzi. Yaani nakwambia hivi, pambana, achana na mapenzi. Kama ni kulima maembe lima, kama ni kulima mitikiti lima, kama ni kulima machungwa lima. Yaani wewe zao wote wanakuja mbele yako lima. Maana yake Waswahili wanasema mzala ujembe ali
Mbona umeng'ang'ania kwenye wali leo? Huu wali mkavu ule umefanya nini?
Mwendo nashangaa. Ila ndugu yangu nachofurahi kwanza tumrudi kama zamani, kwa sababu hivi tunavyotakiwa binadamu tuwe.
Yeah, sure.
Ila laiti tungekuwa kama vile zamani mwanzo, tusingeweza kuzikana.
Oh, mimi bwana nikuache mwanangu, una maneno mengi bwana, tusikamaliza.
Kwa hiyo ni sasa hivi kumbe?
Naondoka sasa hivi mzee wangu. Tashrifu ipo nanisubiria saa 8. Nawahi bwana. Naenda tu kwa miezi miwili, alafu then nikirudi kuna biashara zangu nitakuja kufanya. Unajua?
Unarudi tena?
Yeah, nitarudi lakini stop.
Nimefurahi ndugu yangu urudi, nimefurahi.
Ila sitofikia hapa.
Ah, okay, kweli kabisa.
Yeah.
Lazima ubadilishe mji. Na lazima ubadilishe mji.
Yeah.
Sasa sikia ndugu yangu, mimi utanisamehe kwa sababu umeona hapa sasa hivi. Sasa hivi namsubiria Chaudele hapa anakuja, ndio umenikuta hapa nyumbani.
Chaudele ni nani tena?
Chaudele bwana, ndugu yangu alipoteaga na kaka yake. Nilitaga tatizo langu sasa mimi kipindi kile, wewe ulikuwa unanisumbuga sumbuga sana.
Vipi sasa?
Walai, ulinisumbua.
Amempata?
Kumpata amempata. Ila sasa shida unajua mimi sijawahi kumuona. Kwa hiyo kuna siku nisha kupita hivi nikamsonya.
Oh.
Sio unajua hata binadamu sisi sio milima. Sio mimi na zamani sio tunasonyana, ila leo kiko wapi?
Hamna noma mwanangu.
Sisi tupo.
Msalimie Chimami, mwambie simtaki shemeji. Karibu.
Ndugu yangu, sasa mimi ningekusindikiza kaka, ila ndio hivyo. Samahani sana. Mwenyezi Mungu akubariki na kubariki.
Poa mzee.
Hilo.
Nataka nianguke mzee wangu. Au hutaki niondoke?
Umerogwa.
Au nirudi?
Wewe nenda kwenu, ushinde tena. Poa bwana kaka. Yule ndugu yangu maskini alikuwa gani? Yule ndio hivyo anaenda, ila ndo kashindwa tena. Mji una wenyewe huu. Sisi ndo masupa. Super doni kitambo. Ila mwanangu wewe unajua wewe, kwa heri mwanangu. Mimi nimekukubali. Unajua kunipa challenge. Mbuzi.
Kovu moyoni ulilobakiza halifutiki, kuna jina lako, japo kwa mengi uliniumiza, ila upendo kwako ungalipo. Nikajifanya mjanja sana, nikaruhusu uondoke na matusi nikatukana. Uwe nenda mama, subira yangu moyo ukauponza, sasa hivi nakonda pia, chakula hakipiti na kulilia, sipati vya usiku na mchana pia. Oh baby, hey. Najua bado nakulilia.